Naitwa Mwanafutaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Tunahitaji kupeana mawazo hasa tunapoongelea swala la kwenda kwenye jamii. Ninashukuru, nina imani kwamba baada ya mjadala huu sasa tuko kwenye hali ya kwenda kutekeleza hili zoezi. Ninayo mawili ya kusisitiza. La kwanza, tunapotoka hapa sasa, wataalamu tunaingia kazini, tunaanza mafunzo. Au wagawa dawa wanahitaji kupewa mafunzo, pamoja na watumishi wetu ambao wako kwenye vituo wanatakiwa wapewe mafunzo, ili wote wagawa dawa na wasimamizi tuweze kuongea lugha moja. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu wenzangu, waganga wakuu wa halmashauri mlioko hapa, tutoke hapa sasa tuende kupanga timu zetu tayari kwa kuanza kazi. Nisisitize swala la kushirikiana na idara ya elimu ambayo sasa tunavitumia vituo vyao kutoa hii huduma. Niombe ushirikiano, washirikishe ili waweze kutusaidia hasa katika masuala ya maandalizi ya chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine la muhimu ni swala la taarifa. Tunatambua kwamba tutagawa dawa shuleni, lakini vile vile tutaendelea kwenye ngazi ya jamii. Tumekubaliana na wizara kwamba ifikapo kwetu kama mkoa, ifikapo tarehe 8 tusubmit taarifa ya mkoa wizarani kwa zile ugawaji wa dawa shuleni. Ndio maana tukaamua kwamba basi tugawe dawa tarehe 6, siku moja. Tutegemee tarehe 7 halmashauri zikompaili hizo taarifa na kuzituma tarehe 7 hiyo hiyo. Tukishazipata sisi tarehe 8 tuzipokee na kuzicompile, ikiwezekana tarehe 8 hiyo hiyo sisi kama mkoa tuweze kutuma taarifa ya mkoa wizarani. Tutakuwa tumebakiza zile taarifa za ugawaji, umezeshaji wa dawa katika ngazi ya jamii ambazo tutaendelea nazo hiyo mpaka tarehe 12. Na taarifa hizi zitakuwa zinatolewa kila siku. Tuombe utengenezwe mfumo kutoka kwenye halmashauri wa kupata hizi takwimu kutoka kwenye jamii kila siku. Tupokee taarifa hiyo tarehe 12 siku tunafunga, tutakuwa tumekamilisha taarifa za mkoa na sisi tarehe 13 tuweze kuzituma wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio yaliyokuwa ya kusisitiza ya kiutendaji ambayo sasa wenzangu kwenye ngazi za utendaji twende tukayasimamie. Lakini vile vile siku za usimamizi za ugawaji wa dawa, mifumo isimamiwe ikae sawa. Uwepo wasimamizi ambao watakuwa wanawasimamia wale wagawa dawa shuleni, lakini vile vile vituo vyetu viwe vimejiandaa kupokea yale maudhi madogo madogo tunayoyasema. Wakati mwingine maudhi unaweza kutegemea maudhi madogo madogo lakini yakawa makubwa. Hatuyategemei, lakini tujiandae kwa hayo kwamba yule anayewasimamia wagawa dawa akae sambamba na wagawa dawa ili kusupervise na kuhakikisha kwamba dawa zinagawiwa zinamezeshwa kwa watoto ambao wamekula na kushiba. Lakini vile vile sisi vituoni tujiandae kwa chochote ambacho kinaweza kikatokea, tusije tukapwaya. Kwa hiyo niombe halmashauri tuangalie, tunajua kwamba tuna watumishi wetu tunao wachache, lakini tujipange kwamba chochote kinaweza kikatokea, kikitokea tuweze kuchukua hatua haraka na zoezi lisije likawa likaingia doa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.